Wizara ya Usalama wa Kitaifa, mtazamaji, imekemea vikali matamshi yaliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwamba serikali kimakusudi inalenga eneo la Mlima Kenya kwa pombe haramu na ghushi. Akizungumza katika kanisa moja siku ya jana, siku ya Jumapili, Gachagua alidai serikali ina nia ya kuua vijana kupitia pombe haramu ili kupunguza idadi ya kura za eneo. Kwa upande wake, Wizara ya Usalama wa Kitaifa imedai kwamba matamshi ya Gachagua ni ya kibinafsi yaliyochangiwa na siasa chafu. Katibu Daktari Raymond Omolo kwa taarifa yake anasema, na nukuu, serikali haiegemi kusambaza wa hata kuuza pombe. Kudai kwamba serikali imeagiza uuzaji wa pombe iliyo na sumu au isiyo na sumu ni kupotosha umma, mwisho wa nukuu. Omolo anamalizia taarifa yake kwa kusema kwamba ni kwa nia mbaya Gachagua kugeuka baada ya kuhudumu katika afisi ya naibu rais na kutoa matamshi kuhusu suala hilo linalogusa mlima moja kwa moja. Gachagua ametakiwa kujitokeza na kutoa taarifa kirasmi kwa vyombo vya upelelezi iwapo kweli nia yake ni kuokoa maisha ya Wakenya kutokana na pombe haramu. Na ikatiwa sahihi na katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Raymond Omolo.